Mambo vipi wa Tanzania? Kwa majina naitwa Pius Richard Chediel, lakini kwa jina almaarufu ama Alwatan naitwa Kani. Nipo hapa kwa ajili ya kushika nafasi ya Chanda au mtoto wa mzee wa Msisi wa Msisiri. Nitacheza kama kaka yake na Sweet Apple au kaka yake na Neema. Naamini nitafanya vizuri. Usisahau kitu kimoja tu, subscribe channel yetu Bingwa Katamwa TZ.
Kuna wambea wasaliti, wamo masnichi, wanaogombea urisi, wachawi na wabishi, wamo wenye roho mbaya, wenye chuki na usta. Natamani, natamani hata niwaeleze story yangu. Wachawi na wabishi, wamo wenye roho mbaya, wenye chuki na usta. Natamani, natamani hata niwaeleze story yangu. Kuna wambea wasaliti, wamo masnichi, wanaogombea urisi, wachawi na wabishi, wamo wenye roho mbaya, wenye chuki na
Wifi, habari za tokako? Wifi, karibu. Karibu ndani.
Asante Miss Kai. Mume wangu nimemkuta.
Hapana, alitoka mapema sana kaenda kazini.
Sawa, nitamtafuta kwa muda wangu. Mimi naenda.
Wifi! Wifi yangu. Mbona sikuelewi? Vipi? Kuna tatizo?
Kuna wambea wasaliti, wamo masnichi, wanaogombea urisi.
Ni kweli sipo sawa.
Alafu unataka kuniambia kwamba umeolewa ukiwa hujielewi? Hujui hata kwa wakwe zako jinsi ya kuwahendo, hujui, si ndio? Sasa na wewe ukitaka kuja kwa mamako mkwe utakuja, kama hutaki pia ni basi, nitashughulika mwenyewe. Nimemaliza, naondoka.
Japo kwenye mabaya mema yakosekani, kuna watu wanapendana pia wana amani, na nini ni vina kinyongo. Natamani, natamani hata niwaeleze story yangu. Kuna wambea wasaliti, wamo masnichi, wanaogombea urisi, Wachawi na wabishi, wamo wenye roho mbaya, wenye chuki na usta. Natamani, natamani hata niwaeleze.
Pili, hukutakiwa kunifanyia yale yote mimi.
Vipi dada?
Unamwona huyo binti? Yaani huyo binti hapa kijijini amezidi.
Kwa nini?
Ni malaya.
Hapana!
Mbona chafua maji?
Kwa hiyo wale wanaume wote ni wa kwake.
Ni hao tu.
Yaani mkiniletea fujo nampigia bibi, nampigia na kaka.
Pili, mimi sijakuja kuleta fujo hapa. Hebu naomba uniambie, chagua mmoja kati yetu
Cheki unavyompigia magoti.
ili kila mmoja ale zake basi.
Yule binti ana wazazi yule?
Yaani ana wazazi, tena wazazi wake wanajiheshimu. Ila ni binti tu ambaye sijui amekutwa na nini huyo dada.
Mbona ni mambo ya aibu.
Yupo hivyo hivyo unavyomuona.
Pole sana mjukuu wangu. Yenyewe amekukuta. Na mimi yenyewe nimekaa hapa ni kwa sababu tu ya kukusaidia. Masali nimemaliza kazi, basa mbongo wa mali mbombo. Umeshakuwa mzima, wameshakuogesha na dawa yenyewe Katamwa amekuogesha. Mambo yamekuwa mazuri sasa. Sasa mimi niondoke nende kijijini. Kwenye huko nimeacha mbuzi zile wataiba. Kwa hiyo naomba tu ukae tu salama, mimi niende. Tukwaganiraga. Panandi.
Wewe ni nani? Na hapa ni wapi?
Yenyewe ni hadithi ndefu. Tulia kwanza. Unganyomoka usisituke. Mimi ni bibi yako. Mimi ndio bibi ya Katamwa. Yule mwenyewe mume wako ndio mimi bibi yake. Kwa hiyo na wewe mjukuu wangu, unganyomoka. Tunasema usisituke. Maana yenyewe amekukuta makubwa. Wewe na wewe ni mjukuu wangu. Na yote mpaka unaniona niko hapa sababu ya kusaidia wewe. Basa mbongo wamesema pakusaidia. Yenyewe amekukuta ni makubwa. Na hapa penyewe hapa usisanie huko kwa watu. Mma, uko kwenu kwa mama yako mwenyewe. Tena mama yako yuko hapo nje.
Na mwenye mume wako na yuko hapo nje. Wote wako nje hapo. Dada yako mwenyewe yule, wote wapo.
Mbona kama sielewi? Mimi ninachojua, jana nimelala nyumbani kwangu na mume wangu. Sasa mazingira kama haya yanajikuta kivipi na sikulala na nguo hizi?
Yenyewe haya sio rahisi wewe kuelewa. Lakini nikwambie tu. Hiyo nasema jana sio jana. Yenyewe unasema jana sio jana. Imepita miezi sasa. Na wewe hiyo yenyewe unasema jana ndio yenyewe siku ulikufa. Ulikufa
Likitoka kubwa kubwa zaidi linafuata. Kuloga uchawi maendeleo hakuna. Ajabu kwenye mabaya mema yakosekani. Kuna watu wanapendana pia wana amani. Historia yangu na mapito mengi, na nini ni vina kinyongo. Natamani, natamani hata ni
Pili, hebu achana naye basi huyu. Kumbuka nilitoka kijijini Pili, nikaja mjini kwenye msiba wenu. Mwanaume bora ni yule ambaye mnaambatana kwenye shida na raha. Huyu ni nani?
Hapana Pili.
Elewa upendo wangu Pili.
Naomba usikize mimi Pili. Siku zote wanaume wenye maneno mengi hawanaga upendo.
Pili, naomba tuwe wote. Nakupenda eti. Mimi nakuahidi nitafanya kila kitu kwa sababu yako. Hebu achana na huyu basi ambaye hana mbele wala nyuma.
Pili usimsikize huyo, Pili sikize mimi Pili.
Wewe vipi wewe? Wewe mwana kwenye msiba hujaenda kule?
Hii? Wewe kwani wewe vipi sasa?
Mmesahau eh?
Mazito. Hapana.
na ukazikwa hapa. Lakini sasa wenyewe Basambongo wenyewe ndio mimi nawashukuru Basambongo. Ngutindaga Basambongo. Wamefanya kazi. Wenyewe Basambongo wangu wamefanya kazi kubwa. Walipo wenyewe umekufa. Wenyewe kifo sio ya kawaida, sio ya Mungu, ni ya mazingira. Kwa hiyo wenyewe wamelia, wameenda kusika, wamezika mgomba. Wewe wakakuficha tu. Na mimi nikajua sasa Basambongo wakanionyesha. Wenyewe wamekugeuza msukule sasa. Ndio hapa sasa na mimi nikasema hapa hapa ndio na mimi nitamuokolea hapa hapa. Ndio nikasema sasa nikafanya Basambongo wakafanya kazi, wakafanya kazi, wakafanya kazi mpaka wewe kukufikia hapa umefika. Si umeogesha madawa wewe.
Hebu subiri kwanza. Yaani mimi nilikufa nikazikwa mimi. Mbona kama unazidi kunichanganya?
Lakini yenyewe kusika kimazingira. Wakazika mgomba, wewe wamekugeuza msukule. Na yenyewe msukule hiyo ukienda kukaa kwa baba yako mwenyewe ndo alikuweka msukule. Na yenyewe amefanya sababu ya maugomvi yake na mke wake kuhusu wewe, ndo akaamua yenyewe kufanya msukule. Kwa hiyo usisituke. Unganyomoka, kikwetu tunasema unganyomoka, usisituke. Mambo ni mengi yamekukuta, lakini shukuru vile Basambongo wamekusaidia, umekuwa salama. Na sasa umekuwa mzima. Sasa usisituke. Nyamaza.
Okay, sawa. Sina mimi domo zege sijui kuongea. Namwachia Mungu. Anilipa pia.
Ko.
Yaani mdogo wangu, hata kama ukiwa malaya, lakini usije ukawa malaya kama yule binti.
Basi mwenzangu nilijua malaya ni mjini tu, kumbe hadi vijijini.
Ah! Unachekesha. Mjini tu.
Okay, sawa basi. Chagua mmoja kati yetu tujue.
Nichague mimi Pili, nakuomba.
Chagua mwanaume sahihi kwako hapa, ili tujue kila mmoja ale zake.
Sasa sikilizeni niwaambie. Tena mnisikilize vizuri.
Wewe kachotage maji.
Twende.
Ungapiga kelele. Kama wenyewe unapiga kelele watasikia huko, na mambo yote mimi nitaacha na kukueleza. Na menye nimekwambia, nimefanya haraka. Nilitakiwa umetulia, umekaa kwa mume wako ndo nikueleze. Lakini kwa sababu natakiwa kwenda kijijini nirudi, ndio maana yenyewe nakueleza haraka haraka. Sasa kama naendelea kulia, lia, mimi niache. Lakini unyamaze. Kama unataka faida, nyamaza nikupe faida. Bado mwenyewe kukuambia ya muhimu. Usikia?
Bibi, yani bado naona kama naota.
Hii. Au goti. Hii sio ndoto. Yenyewe haya yanafanyika ni kweli. Na baadaye utakuja kuona mwenyewe. Utahakikisha kumbe ndivyo mambo yalivyo. Binadamu wabaya. Halafu mwenyewe baba yako kakufanya mtukure. Taajabu vile hana haya baba yako wala aibu, akadai mahali penye kwenye msiba.
Yeah. Nasi nimetupa kwenye jangwa mwe, sina msaada, ni wewe,
Mzee mwenzangu, karibu.
Asante sana
ni wewe.
ndugu zangu, poleni sana kwa msiba huu uliowakuta.
Asante.
Lakini mimi sikuja hapa kwa sababu ya msiba, hapana. Mimi nimekuja hapa kwa sherehe na vigelegele vya ndoa.
Kama ni safina lisinipite, kisemo kwa ubaya, kwa ubaya, yeah.
Naamaanisha kwamba hapa kisifanywe chochote kile mpaka nipate mahali yangu, nifunge ndoa ya mwanangu, alafu ndo kifanywe hicho kinachotaka kufanywa. Kinyume cha hapo hakifanywi.
Mwe unanguswiga nyambaro yenye mahali unadai kwa male eh? Sasa senye sisi hapa ndo wa kutoa mahali tunayo yenyewe hela eh. Tuna hela eh? Kwa tunaomba tuache wenye mtoto tumsitiri. Amekaa leo siku yanga. Hata tuose nani. Tusike, tumalie kusika. Tunakupa mahali yako. Bure leo.
Nasema hivi, mimi ndiyo baba wa marehemu, Nimekuja hapa, kauli yangu haitenguki, au sio bwana? Hata akae mwaka ndani mpaka pafungwe ndoa.
Ejuba.
Mwache akae hata mwaka, hata aoze, atoke funza, atafungishwa ndoa tu.
Ufuire. Ejuba. Etata. Msiba wenyewe wako hapo. Alafu na ndoa ndio ikafungwa na wewe ukiwa maiti. Fenye nasema baba yako kinyamana akamundu cho mtu. Kuanzia sasa unaelewa kila kitu. Ila kuna mambo yenyewe yanafanyika. Yamenikera, ndumbura yangu yenyewe inauma. Kwa hiyo yenyewe yanatokea. Sasa ili uyajue, mimi sitakuambia. Utakuja kuyaona mwenyewe. Lakini utumie akili. Nikitoka mimi hapa, wewe ulale vile vile, ujifanye wewe uko vile vile tu, usijui kitu kama wenyewe wanajua kwamba wewe hujui kitu. Na wewe ujifanye hivyo hivyo hujui kitu. Utaona yenyewe atatokea, utaona kwa macho hivi mwenyewe. Ndio utaamini sasa kwamba binadamu wabaya, babibi, ikisu kibibi, dunia mbaya.
Sasa bibi, nijifanye kama vile vile nilikuwaje kwani?
Wali kinyamana, wewe ulikuwa kama mnyama, kama mdudu. Ulikuwa huwezi kufanya chochote. Kula unalishwa, nini kuogeshwa unaogeshwa. Sasa ujifanya hivyo hivyo. Hata wakiingia mojifanye tu hujui kitu. Wanakulisha ujifanye hivyo hivyo tu wanakulisha, lakini akili kichwani mwako. Hapo inabidi utumie akili ya ziada. Wakisema ya kwa wanasikia, unaona vitendo vyao, vijifanye kama uone.
Za saizi. Salama za kwako. Safi. Shikamoo Visa. Mambo.
Story yangu itakwambia story yangu, story yangu, story yangu, itakwambia story yangu, story yangu,
Na yenyewe utakayoyaona sasa hapo kwa hapo umejifanya kwamba nilizuzu hujui kitu. Yenyewe unayaona. Ukiona yamekukera sana moyoni unashindwa kuvumilia. Mchukue mume wako uje kijijini. Umi yangu kwangu kwenye naishi. Sawa. Usimuulize mtu. Usionyeshe hasira. Jifanye tu wewe huoni chochote. Wala usikasirikie kusema unakasirika. Wewe sawa sawa tu wenyewe unaona yanakuumiza, lakini uvumilie. Yakikushinda, umchukue mume wako Katamwa, muje kijijini.
Bibi.
Nakuja Katamwa.
Bibi.
Unasema?
Bibi.
Nasema nini? Karibu.
Bibi. Vipi, hajaamka?
Bado yenyewe kuamka.
Sawa, sasa bibi, si tumekuja mara moja tu kwa ajili yako kuja kukuona kwa sababu uko hapa kwa mama. Lakini shemeji katuandalia chumba kule. Kwa hiyo kwa sababu mtaalamu alisema niwe nampa dawa tukiwa wawili kule. Sasa sisi hapa tutaondoka. Sasa sijui bado upo au?
Yenye mi hapa nenyewe na mimi ninaondoka. Kwa sababu kama yenyewe nimeshamaliza. Takaa mpaka lini kwenye huko? Unajua kule kijijini kwenye mambo ya mifugo ile wataiba. Mimi naondoka.
Sawa, sasa mimi nafikiri hilo halina wasiwasi. Wewe akishaamka watampa chakula hapo. Tutaondoka. Sasa wewe tangulia. Leo ndo siku ya 7 nimemwogesha dawa pale nje ya panda. Kwa hiyo kama atakaa sawa, mimi nitakuja bibi. Sawa, kamwambie mama, mwambie kaka wote kwamba anamsikilizia. Akishakuwa sawa, mimi nakuja pale kijijini.
Basi sawa. Ila tu yenyewe akiba ya maneno naweka. Maana yake ni vijana. Usije kuona mwenzio hali hii na wewe tena ukaanza kuhangaika yani ukahangaika macho mia mia.
Sijakuelewa bibi, hapo una maana gani?
Maana yenyewe usije kuwa na wanawake wawili mjini hapa. Oho. Ndio yenyewe naweka akiba ya maneno.
Sawa, lakini ondoa hofu. Ni ndoto tu, sawa?
Sawa.
Ajabu kwenye mabaya mema yakosekani. Kuna watu wanapendana pia wana amani. Historia yangu na mapito mengi, na nini ni vina kinyongo na watamani na
Bibi sawa basi, haina shida. Sasa mimi siwezi kufanya hicho kitu afu mke wangu yuko hali hii. Sawa eh? Haina shida bibi.
Tumalile, tumemaliza.
Sawa, nimekuelewa.
Haya.
Safari njema.
Haya, na nyinyi mbaki salama.
Huyu dada mbona mimi kama namjua?
Wewe huyu dada umemuonea wapi?
Kweli dada mimi namkumbuka kabisa, kuna sehemu nishai kumuona mimi.
Usinichekeshe.
Kweli niamini tu. Yaani huyu dada kumbukumbu zangu zinakuja.
Jamani, kwa kuwa kila kitu kimeenda sawa, nilichokitaka mimi nimekipata, basi sina hoja. Kwa kuwa kila kitu kimeenda sawa na mimi nimeridhika, shughuli ya mazishi iendelee. Sina pingamizi, sina hoja. Baada ya kusema hayo, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Hapa ni jiji la mme wangu. Hapa sio Bukoba. Mimi nakumbuka wewe ulikujaga hapa kwangu mara moja tu ukaondoka. Haya, huyo binti umemjulia wapi? Hebu tuchote maji.
Haya, basi tuachane nayo. Naomba kwanza nisuuze ndoo yangu mimi. Lakini kijiji chenu kiboko.
Ndo nimeshakwambia huyu binti ndo binti wa kijiji. Sijui wanasema mrembo wa kijiji.
Ndo piskali. Hapo kwanza ncheke.
Yaani kila mwanaume anapita naye.
Omwaya akagamba ati kogambira owayeju arakanga ujomba shekiosheka.
Mbwe tuko nacho ntushaka. Mbwe vikie bibi yako.
Dada, shote maji tuondoke. Maana shepu katagomba leo kanda muona.
Na atagomba kweli huyo naye chawi.
Jamani, jamani, hivi sitakuwa.
Wife,
Yes.
shida nini? Mbona umekaa kwa kunyongea sana?
Ni kweli siko sawa kabisa mume wangu. Dadako alikuja hapa na amelalamika mengi sana kukuhusu. Ameongea maneno mengi sana. Haumzingatii, wazazi wanaumwa nyumbani. Ila kila kitu umemwachia. So amezungumza mambo mengi sana. Ndio maana.
Yaani ameona kunifuata mimi kuna kitu kitampungukia mpaka aje akufuate wewe.
Oh yeah. Oh yeah. Kila pakikucha anazuka mapya, stori ya maisha yangu inakabako, so Mungu tu hadi mkono tu nahusika. Pilipili nizuile na niwasha, kila siku gomvi maelewano hakuna, likitoka kubwa kubwa zaidi linafuata.